Mungu. Utarudi iwapo roho yako itakubali. Haleluya. Si kwa lazima, sababu hata nikikulazimisha rudi, na kama hauko tayari kurudi, basi hakuna kenye nitakuwa nikifanya. Lakini misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? What will you do? Ndio sababu mtu akifungwa manake ametekwa. Bwana asifiwe sana. Kutekwa, wewe unakuwa matekani. Na mtu yeyote ambaye ameokoka na akakamatwa na wale jamaa, kuna mahali apige ni Luka ndiye anasema ya kwamba lazima shetani atafute nguvu ya mtu, ndiye sijui ni Luka ama ngapi, I don't know, ndiye amshike, ndiye amfunge. Bwana asifiwe sana. Yaani shetani akitaka kukufunga, Bwana asifiwe sana, lazima atafute nini? Weight, ni weight yako, si ndio? Kilo zako. Haleluya. Akupime kilo yako vizuri. Kupima, akupime, akurushe juu, aone kama utaamuka. Tena akurushe. Akikurusha tatu, akiona unakaa anasema huyu ni wangu. Sasa katika ulimwengu wa kiroho, mtu yeyote ambayo yuko na misingi ambaye siko dibiti all the time, shetani anatafutanga weight zake, weight yako, sababu yeye hataki kujua pesa yenye uko nayo, hataki kujua mwili uko nayo, kila anatafuta faith, imani yako peke yake. Haleluya. Akajuanga imani yako inakuanga wakati ambapo kitu kiko kwa nyumba, ndio imani yako inapanda juu mpaka unajipata unaomba kwa ndimi, anajua huyu ni wa chakula. Kwa hivyo atakuja kupitia kwa vyakula kuondoa alama ya misingi yako, kujua kwamba nikiondoa hii huyu atanitafuta. Haleluya. So kwa hivyo mtu akiingia kwa nyumba yako akileta roho ya udanganyifu, kwa sababu anajua wewe ni mtu wa chakula, kwa hivyo shetani ndiye amejua, kwa hivyo amekushika, lazima atafute. Shetani atafute kwanza misingi yako, ajue weight yako, ndio sasa akuje afanye ibada ya kukuangusha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo be strong sana, be strong in faith. Be strong hata kama mambo hayajaenda vile unataka, but be strong in faith. Najua ya kwamba kuna delay, kuna vitu ambavyo, lakini mimi naamini Mungu kwa sababu Mungu alipomtuma mwana wake Yesu Kristo, sijaona mahali ambapo Yesu alifanya kitu ambaye kilifanyika kesho. Yesu alipokuwa anafanya ilikuwa inafanyika immediately, hapo na hapo, na watu wanasadiki ya kwamba huyu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Na mpaka vipofu ya yule Bartimayo, si ndio? Ya yule kipofu ambayo ilisemekana tangu kuzaliwa. Maandiko yanasema kwamba akashika mchanga na akatema nini? Mate juu ya hizo michanga na akapaka kwenye nyuso zake. Alipoipaka, maandiko yanasema ya kwamba ndeni yule kipofu akafanya nini? Akaona immediately, immediately, instant healing ikafanyika. So kwa hivyo kinachofanya misingi yetu inakuwa temporary ni kwa sababu ya foundation ya vifungo. Vifungo uanga vinajificha ndani ya damu ya mtu, uanga havikai nje. Vifungo ni kile kitu ambaye ni kama mkuki unarushwa, lakini kenye kimechoma ndani hakuna mtu anajua, mpaka wapeleke wewe kwa daktari ndio ajue mkuki ilipoingia ndani ya tumbo ya huyu ni nini ili affect kwa tumbo yake. So vifungo vinakaa ndani ya mtu, so havionekani. So ni lazima hii vifungo utamke jambo moja ambayo utajua itafanya hizi vifungo vikuachilie. Jambo la kwanza, lazima utamke damu ya Yesu Kristo. The blood of Jesus. Please, the blood of Jesus, heal me. Damu ya Yesu. Kuna siku pasta alikuwa ananiambia jambo, akaniambia Bishop, mimi nafikiri siku moja tu tupange maombi ya toba. Toba tu maombi. Amen. Tunasoma scripture, tunaingia kwa maombi ya toba. Amen. Naona ni kama kuna vifungo fulani. Yeah. So, madam, na agree na wewe. Amen. Na agree na wewe ya kwamba inawezekana siku moja tuje tu kwa ibada. Amen. Tuwe na ibada ya maabudu na kusifu. Maabudu, toba na kusifu. Maabudu, toba na kusifu mpaka ibada vile itaisha. Amen. Na tukimaliza ibada tunakuwa na kichupa cha mafuta. Tunadeclare, tunasema ya kwamba kuanzia leo hatuko ndani ya vifungo tena. Kwa sababu ni vifungo, wapendwa, vinafanyanga kanisa inaonekana mbaya. Kanisa sio mbaya. Mtu mmoja katika nyumba ya Bwana akikosa kutembea na ile tunasemanga utakatifu wa Mungu, na acha akae miongoni mwenu, msipokuwa na operation ya kiroho, hizo vifungo vinanasa hii nyumba yote, na kanisa siku hiyo inakuwa rejected katika ulimwengu wa kiroho. Lakini kanisa likiwa under the fire of Lord, the fire of God, liwe chini ya moto wa Mungu, watu wanasema hapa shetani hawezi kaa, hapa shetani hawezi ingia, hapa katikati hawezi kaa, hapa kwa mlango hawezi kaa. Vifungo vinakatika katika vyenyewe na kanisa linakuwa kwenye roho ya deliverance. Ndio sababu tunasema katika ibada ya siku ile ya kwamba deliverance from evil foundation. Kuna uwezekano Mungu akutetee iwapo utakubali useme na Mungu huyu tumetoka naye mbali. Wangapi wanajua wametoka na Mungu mbali? Inua mkono wako juu. Amen. Just imagine leo nikianza kuambia mnataka tu niambie kwa mahali mlitoana na Mungu. Testimony zinaweza kuwa kwa hii kanisa. We will be shocked. Utashangaa. Hata mengine utasema na kumbe huyu dada alikuwa mwizi. Kumbe huyu dada alikuwa kahaba. Kumbe Mungu anajua kuosha watu. Kumbe huyu dada alikuwa mvutaji bangi. Yeah. Nilikuwa nakutana jana na msichana mwingine anakunywa bangi hapa kwa barabara. Na huko kwetu ukiona msichana anakunywa bangi, kijiji yote watoto watahamia huko. Wataenda kuona mama pia anakunywanga bangi. Huko kwetu kijiji yote watoto watahamia huko kwake, waone tu vile anaasha. Hata sigara, wachana na bangi. Sigara tu. Mtoto tu msichana ashike sigara, watoto wa kwetu wote watahamia sababu huko wanajuanga wazee. Yaani nashukuru Mungu kwa hiyo kijiji. Bwana ameponya hiyo maeneo. Bwana ameponya hiyo maeneo. So vifungo vikiwa hata kwenye anga, watu hawa ni watu ambao wamefanya nini? Wamenaswa, wametiwa pingo. Kwa hivyo unaweza fikiria unaenda kuomba Mungu kwa hiyo kanisa, kumbe huko ulikotoka watu wanasoma nyota yako usiku na mchana. Lazima ujue maombi ya toba, lazima uelewe time gani utaingia kwa maombi ya toba before hujaanza, sababu hawezi ingia kuanza kukula na unatoka kwa choo. Hawezi. Hata chakula yenyewe haiwezi teremka. Itateremkaje? Wewe mwenyewe unasikia ni kama mikono inanuka mafi. Na wewe ukuguza mafi. Lakini unasikia tu kuna harufu ya mafi, lakini umetoka kwa choo. So vifungo huanga vinafanya miujiza mingi sana kuliko hata miujiza ya Mungu. Vifungo huanga vinakuja vinaambia mtu weka tu, si bora usikie neno. Vifungo. Ukiingia kwa praise and worship, vifungo inamwambia si bora uko kanisani, kwani lazima upraise? Kwanza hii nyimbo wanaimba sio nyimbo yetu. Vifungo. So misingi ikiharibika, mwenye haki utafanya nini? Lazima uingie kwa maombi deeply. Hata watoto wako ukiona vitu haviendi vizuri, mganga atakula tu kuku yake atamaliza. Na mwisho utamalizia kwa madhabahu ya Mungu. Kwa sababu mganga lengo lake ni moja. Cha kwanza lazima akwambie kuku nyeusi. Kwa sababu wanajua kuku nyeusi huwa inakula sana. Na weight ya nyama yake iko vizuri. Ukipeleka kwa kilo nyama kuku nyeusi iko na weight mzuri sana. Anajua, sema leta kuku nyeusi. Na anajua kuku nyeusi kwa kusema kweli inatingizanga kilo. Akimaliza anasema huku leta ya yellow, au na unajua yellow kuipata sio rahisi. Kama yellow hutapata leta green. Green ni ngumu, sema basi tumalizie ya white. Sababu ya white pia inakuanga na weight.
Sema Mungu nisaidie. Kwa sababu Isaya anasema, acha tusome Isaya tu kidogo, tunarudi kwa topic. Kwa sababu mimi nimekuja kufundisha. Na nikikuja kufundisha kanisa, lazima nilifundishe kanisa. Amen. Bwana asifiwe sana. Hakuna Mungu kama, hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama
wewe, ewe Mungu.
hakuna Mungu, hakuna Mungu,
Kama wewe, kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu.
hakuna Tuwasema, sema tuwasema,
Asante,
tuwasema,
asante, ewe Mungu.
twakupa, twakupa sifa zetu Bwana, twakupa
Sifa zetu Bwana, ewe Mungu.
Isaya namba 1:18 18 inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Lakini 19 ndio nilikuwa nataka. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Namba 20 nasema, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Nilikuwa nasema ya kwamba, first of all, nilikuwa nasema ya kwamba nazungumza na watu ambao najua kwamba already wako mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua ni vizuri uhubirie kanisa. Kanisa la Mungu ukilifundisha linajengwa. So mimi niko na uhakika nafundisha kanisa la Mungu. Lazima ukubali kuraruliwa, ukubali hata kama umeokoka. Saa zingine nakuambia wewe unafanya ujinga. Wewe saa zingine nakuamkia kisirani kama iko kwako, nakuamkia nasema hapa uendi vizuri. Lazima ukubali. Ukubali hapa ninatengenezwa. Usione ni kama wewe unachukiwa. Yeah. Usione ni kama unachukiwa. Kama mkikubali, wapendwa, tutaondoka kwa hii madhabahu ambayo inatutesa. Tukikubali kama kanisa, tuanze kusonga mbele na nyimbo ambazo zinampendeza Bwana. Tuanze kusonga mbele na maabudu ambayo inamgusa Bwana. Tuanze kusonga mbele na maombi ya kufunga na kuomba inayomgusa Bwana. Tuanze kusonga mbele na ushirika wa upamoja. Tuanze kusonga mbele na mkesha na maombezi ndani ya kanisa la Bwana. Niko na uhakika 2025 tutakula mema ya nchi hii, na hakuna saa wala wakati tutapoteza, maana ndani yetu tumewekewa hazina, na maandiko inasema ya kwamba huko tumeweka nundu na kutu haviwezi kugusa na haviwezi kuharibu. Nasema kwa jina la Yesu, tukikubali na kutii, hata kama dhambi zetu ni nyekundu, Bwana atazifuta, Bwana atazifuta, Bwana atazifuta. Niko hapa kukufundisha. Linda msingi wako, linda. Shida ndogo ndogo ambazo zinatokelezea kwa familia zisifanye utingize msingi. I love Jesus. Namshukuru Yesu mwana wa Mungu. Yesu alisema Niko na nyinyi mpaka mwisho. Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Na wakati mwingine pia nasema my God, tupate wapi wasichana kama Esther? Tupate wapi? Tupate wapi? Najua nilienda kusoma Esther vizuri, kuna kitabu niko nacho nikasoma maneno ya Esther. Kumbe Mungu wanajibu maombi ya watakatifu, sio mwili. Mungu anajibu maombi ya watakatifu. Maandiko inasema ya kwamba 1,000 slay queen, inaitwa slay queen, si ndio? 1,000, 1,000. Wale maslay queen wenyewe, wachana wenyewe, wale wa kujipotoa, wale wa kujipotoa wakaenda kwa uwanja, kila mmoja akaweka urembo wake. Na kuambia mavazi ilikuwa inavaliwa hapo, mamini manini hey, haleluya. Watoto wa watu wakajiunda, wakajipaka sijui inaitwanga nini, sijui lipstick ama inaitwa nini, hii ya mdomo inaitwa nini, na ya hii Cutex, ingine ikapa. Amen. Na kuna ingine ya kubrush uso, sijui inaitwaje. Haleluya. Wakabrush, wakabrush, wakabrush. Haleluya. Lakini Esther akarudi kwa Wayahudi akawaambia, mkikubali na mkatii sauti ya Mungu, mtakula mema ya nchi hii. Haleluya. Akaambia Wayahudi kujipotoa haiwezi leta utukufu wa Mungu. Wakarudi kwenye uwanja wa maombi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Magnet ya kiroho ikaanguka ndani ya Esther. Sema magnet ya kiroho. Ya kunasa vitu katika ulimwengu wa kiroho. Ilipoanguka juu yake na akaondoka mtoto wa mtu pole pole tu. Hana shida. Haleluya. Na yeye akataka awe katikati, wa kwanza wazuri wapitenge. Wasiseme alitangulia kwake tu. Haleluya. Yeye akakuwa hapo katikati. Bwana asifiwe sana. Kati ya 400 hapo 300 akawa hapo katikati. Mtoto wa mtu alipopita, mfalme akasahau kuangalia kuna watu ambao wamejiunda hapa. Magnet ya kiroho kashika tu mfalme na kuweka yeye kwa ulimwengu wa roho. Mtoto wa mtu alipovuka ng'ambo ile wakaisha, na akasema yule alikuwa namba 300. Hakujivalisha, hakujipotoa, alikuwa jinsi alivyokuwa. Lakini mwili ambaye alikuwa amepewa ni different na miili zote ambazo za wanawake ambayo wako Kenya na hata dunia mzima. Maana mwili wake ulikuwa na magnet ya kiroho, na chochote ambacho angesema lazima katika ufalme wa kiroho angeileta. Hiyo ndio tunataka tuambie Bwana, tunataka tuvunjike, na tukivunjika tutakula mema. My friend, wacha kubishana na Mungu. Mungu akisema wewe kaa jinsi ulivyo, wewe kaa. Wacha kubishana. Mungu haubishani na yeye. Haleluya. Si anajua you are a prayer warrior. Si anajua you are faithful. God knows. Anajua. This is my son. This is my daughter. Anajua huyu ni mwanangu. God knows. Anajua. Anajua ya kwamba huyu ni mtoto wangu. Why are you fighting? Kuna mambo ambayo yatakutia pressure bure, upasuke kifua, ufe na watoto wako waitwe mayatima. Sema mayatima. Haleluya. Linda msingi. Foundation yako isikuwe hata na kutu yoyote. Usikubali. Ukiona haiendi vizuri, mwambie Mungu, foundation yangu iko imara God. Msingi You wewe, I know you God. Wewe ni Mungu. You are a God. A God of miracle. Wewe ni Mungu wa miujiza. Najua wakati utatokelezea kwa hii mlango, mataifa watashindwa kunielewa. Najua siku utatokea kwa hii dirisha, watu watashindwa kunielewa. Na mimi niko na uhakika any time God, presence zako zinapia katika nyumba yangu. So wewe una agree na Mungu, unasema any time I know you God, you are coming. Najua uko kwa njia unafanya nini? You are coming. Unakuja. Niko najua unakuja. Unakaa tu unasema najua Mungu unakuja. Wacha kutoa machozi ya mamba mpaka inachora mistari. Ulilia mwaka jana lakini machozi imechora tu mistari. Malaika anapokuja anasema mimi sipendangi watu kama hao. Anapita anaenda kwa mtu mwingine. Hakupanguza machozi, machozi ya mamba, unalia machozi ya mamba ya nini? Kuza mwenzako mwambie acha ujinga bwana. Acha kumlete Mungu down. Amen. We have God. Hallelujah. Tuko na nani? Tuko na nani? Tuko na nani? Asi kila mtu aseme tuko na nani? Wakati unaamuka kuanza kutoa testimony, deliver testimony ambayo inaonyesha Mungu ya kwamba kuna kiumbe ndani nyumba ya Bwana. Wacha kudeliver message ambayo ili expire. Kudeliver ushuhuda ambayo hauna value. Hawezi kuleta Mungu. Mungu mpaka anakaa chini anasema, na nilifikiria apostle alileta ibada deliverance na kuhakikisha kwamba anatoa watu kwenye vifungo na misingi yote ambayo ilikuwa imewekwa kinyume na hao watu ikatolewa. Bado huyu anatoa ushuhuda gani kwenye madhabahu? Tunaibisha Mungu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu anisaidie na kusaidie pia wewe uondoke kwenye roho ya umateka na upate ukombozi kupitia kwa ibada ya siku ya leo. Kama umekuwa umatekani na mawazo na fikra, this is your day. Naamini ya kwamba God anaenda kuzungumza jambo ambalo si la kawaida katika maisha yako, na Mungu anaenda kukutendea miujiza na Mungu anakwenda kukuitikia. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu maandiko yanasema vizuri katika Jeremiah, I think ni 29 from 13-14 kuhusu mambo ya kukuitikia. Amen. Niite nami nitafanya nini? Ya niite nami nitaitika. Mungu anasema niite, na wewe unaita mjomba. Bwana asifiwe. Wangapi wanga wanaita mashosho na majomba kwao? Kuja unisaidie hii maneno. Hii maneno yamenishinda. Huyu bwana kila siku ananisumbua. Na jamaa wanakuja na fimbo. Haleluya. Wanakuja na alafu wanaingiza chini ya viti. Sasa wewe mwenye uliita wale jamaa wakuja wafanye kazi kwa huyu mtu na unabadilika. Sasa unaona tu marungu zimesimama, unasema wangu rungu haziwezi anguka hizi zote. Haziwezi kwa wana, unakanusha statement. Nasema lakini mtusaidie tu kwa ushauri, hakuangi mbaya sana. Ni saa zingine tu wanga ananichokoza, lakini saa zingine anakuwa tu mtu mzuri. Mnisaidie tu kwa ushauri. Na wewe ulisema jana amekupiga mpaka macho imetoka. Hapana, ilikuwa tunafanya hivi na mimi mwenyewe kidole nikachoma kwa uso. Haikuwa ni yeye ndiye alinikosea, ni mimi mwenyewe. Hii macho si yeye alikugusa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana anisaidie. Ita Mungu. Ita Mungu kwa mambo ambayo hayawezekani. Just call God. Haleluya. Nakufundisha maana najua wewe umeokoka. Ita Mungu. Wacha kukaa mtu wa Mungu bandia. Wacha kukaa kamilioni kwa Mungu. Leo unaita Mungu, kesho yake unasema acha nikae tu. Nimeona roho yangu mpaka ipoe. Ipoe. Ipoe kwani ilichomwa na nini? Bwana asifiwe sana. Jeremiah anasema niite nami nitafanya nini? Nami nitakuonyesha. Na tuone Yesu naye anasema nini kuhusu Yohana 8:32. And then nakamilisha, nataka kuingia kwa ibada ya pili. I know utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Tuangalie pale John 8:33.
Biblia inasema wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje, mtawekwa huru? Mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa
Aha.
wa dhambi.
Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Amen.
Aha.
Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote,
Wala mtumwa akae nyumbani siku zote,
mwana hukaa siku zote.
Lakini mwana, sema mwana, sema mwana, ukaa nyumbani siku Aha, I love that.
Mwana, mwana zote. Amen.
Wow, amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Yes.
damu ya Yesu inasafisha dhambi.
Yes.
Yoyote aliyokiri damu ya Yesu, misingi yake huwa haiharibiki.
Amen.
I believe, mimi naamini tu hivyo, na sijawahi ondoa agreement na Mungu, sababu ukishawekwa huru, ukishawekwa huru, shaini la uchungu ama shaini la uchungu, shina la uchungu haliwezi pata nafasi ndani ya chombo kilichoita damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu kazi yake ilikuja kusafisha mambo yasiyowezekana.
Shina. Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani wakati ambapo unaita damu ya Yesu, demoni hata kama ilikuwa inataka kuua mtoto, kwa damu ya Yesu, hii magonjwa na yamrusha kwa damu ya Yesu, yaachilie mwanangu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Wakati unataja tu damu ya Yesu na mtoto wako anakuwa deliver immediately, na hujawahi kuwaka apostle, hujawahi kuwako nabii, hujawahi kuwako pastor, because you have the blood of Jesus inside.
Hey.
Ndani yako damu ya Yesu inafanya kazi.
Amen.
Kwa hivyo kama bado unasikia msukumo wako, msingi wako unataka kuumizwa, labda kwa mama mkwe, labda kwa baba mkwe, labda kwa bibi, labda kwa bwana, labda kwa neighbor, una tatizo fulani. Nisimalize hii ujumbe. Bwana asifiwe sana. Nisitoke kwa hii madhabahu nilete ujumbe wa deliverance ya uponyaji. Second service. Kama huko hapo juu, nataka uteremke. Haleluya. Nataka ufanye nini? Ukutane na Mungu leo. Na utakapoanza kukutana na Mungu, nataka nikwambie, hapo ndipo muujiza wako utaanza kufanyika. Unajua all the time, hata ukiwa tu na uchungu na mama mkwe ama baba mkwe, nyinyi wa mama mumeoleka, mnapitianga mambo mengi, you know that, eh? Si mnajua hiyo maneno? Kwa sababu nani atakukubali wewe kwa familia yao, na wewe ulizaliwa kwingine, na hao walikuwa wanajulikana tu wako 8, na unakuja kuongeza hesabu ya watu 9. Na walipoisha hawakuona mtu namba 9. Ni wewe peke yako ndio umekuja, na tena umekuja ukiwa na meno yote. Unajua kuongea. Eh? Unajua kusema nipe pesa. We bwana nipatie sabuni. We mwanaume nipatie chumvi. We nifanyie hii. Unajua kufanya kucontrol hizo vitu zote. Wewe unafikiria ni nani atakukubali? Na wewe ni mgeni katika mji huu. So kile kitakachokusaidia, kwa sababu andiko inasema ya kwamba mtumwa wa dhambi, simesema hivyo, mtumwa anabaki kuwa mtumwa wa dhambi, lakini mwana wa Mungu akishawekwa huru, haleluya, Anakaa nyumbani mwa baba yake na hawezi ondoka. Kwa hivyo ukiona kuna mambo kwa anga yanaondoa wewe kwenye misingi yako, kuna mambo katika ulimwengu wa kiroho hujajua ya kwamba hapa nilipo sijaita damu ya Yesu. Maana ningeita damu ya Yesu, hii takataka na hii mende na hii vitu ambavyo vinakuja kwangu vingekuwa vimeniondokea. Kwa hiyo wakati utaanza kudeliver message ya kusema ya kwamba Mungu, ninataka uniondolee madhabahu ya rejection katika familia hii, nataka nikubalike kutoka kwa baba, mama na mashemeji yangu pamoja na ABCD, hata pamoja na mke wangu ama pamoja na mume wangu. Hapo ndio deliverance ya damu ya Yesu inaanza kufanya kazi. Adeni Mungu anachukua ushukani hiyo maeneo. Unapata mtu ambaye hakukusalamia, anakuja anakuambia, dada, shemeji yangu umepotea, high five, anakupiga high, unashangaa what is happening, huyu amenisalamia. Hata we mwenyewe siku hiyo unaendanga kwa nyumba unaambia Mungu, kumbe Mungu unajibungu maombi, huyu amenisalamia. Na vile alikuwa ameniita ati mimi natembea ni kama nilikulwa na dudu. Nafyeka nyasi yao nzuri kwa boma yao. Leo hii amekuja kunisalamia. Na naambianga wapendwa, kama iwapo huko katika familia fulani watu wanakuongeleanga mpaka wanakuongelea, wanaangalia vidole yako kama uliumwako dudu ukiwa class 1 ama class 3, wanaangalia, wanaangalia, wanakuangalia, wanakuangalia. Yaani mpaka unajiulizanga surely, hao watu wananitafuna ama wananiangalia? Yaani wanakuchunguza. Mpaka mmoja anatoka shemeji yake anasema, na ndugu yangu ni kama alikaliwa tu chapati na huyu. Huyu angevaa nguo wake. Huyu alichelewa. Lakini imagine una access anga kwa maombi na unaita damu ya Yesu Kristo. Unasema najua misingi yangu. Nilisema siku moja nitapata mume. Haleluya. Na Bwana amenipa mume huyu. Kwa hivyo kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, maneno yote yatakayonenwa juu na chini naifuta. Maana ulisema ya kwamba maneno yote yatakayonenwa kinyume na wewe Bwana utaiondoa. Maana unasema katika Matthew 15:13 ya kwamba chochote ambacho Baba wewe haukupanda lazima kifanye nini? King'olewe. Kama kuna mtu yote amepanda mambo mabaya, wenda ikawa kwangu ama kwa mume wangu ama kwangu ama kwa baba mkwe ama kwa mama mkwe, chochote ambacho wewe haukupanda ninaamurisha nikiwa kwa bedroom hii, ninaikiongoa kwa jina la Yesu Kristo. Na komandi mashemeji, na komandi mango, na komandi mashangazi, na komandi kila mtu aje kwa mikono yangu tusalamiane. Kuanzia leo nafuta alama ya maasira ambayo ameniwekelea, nafuta alama ya huyu mwanaume kunichukia. Asubuhi. Woo! Kinachotumaliza Wakristo ni vifungo vya maneno. Gusa mwenzako, utaacha lini? Na uliokoka. Sema kwa hii ibada wewe, gusa yeye kwa sheria yangu. Sema kupitia kwa ibada ya leo, ukitoka kwa hii mlango na hiyo vifungo, sauri yako. Haleluya. Hebu angalia vile nakupa ujumbe wa mtu ambaye amesimama katika kweli, mtu ambaye anaelewa misingi yake, mtu ambaye anaelewa imani yake, mtu ambaye anajua kwamba hii sio maisha yangu. Anasema hii sio yangu, naama. Na unaitisha mkutano wewe Joshua, unaitisha mkutano, mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Na unaita mkutano, naambia my wife, ni mambo mawili, ukubaliane na mimi ama Bwana ataongee. Amen. Lakini hapa sasa nataka Mungu aongee, na mnaingia kwa maombi. Niko hapa kukwambia katika ibada ya siku ya leo ya kwamba misingi yako haitatingizwa na wachawi. Misingi ambayo Bwana aliweka katika maisha yako haitatingizwa na watu wa kwenu, katika jina la Yesu Kristo. Marriage utaipokea in the name of Jesus. Naona financial breakthrough utaipokea. Waliokutoroka jana watakuja tu wenyewe. Waliokosa kukusalamia watakusalamia na heshima. Naona mikono yao wakileta tu wakisema ubarikiwe, maana dhambi yako ilikuwa nyekundu, lakini Baba akaisafisha imekuwa nyeupe kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako, anza kumwambia Bwana, ile foundation ambayo imewekwa juu ya misingi yangu, imama tu, anza Tunataka kila mmoja, kama umekaa na naomba Roho wa Mungu anisaidie na wewe, maana tunaingia kwenye vifungo ambazo vinaweza kuwa vimetufunga kama kanisa, kama familia. Anza kutembea na uambie Bwana ya kwamba nafuta maneno yaliyokuwa yamewekwa juu yangu, nafuta maneno yaliyokuwa yametamkwa juu yangu. Hata unaweza taja macho namba 15:10, useme chochote ambacho Baba wa mbinguni hakupanda lazima king'olewe. Naongea na mtu ambayo yuko ndani ya ibada ya siku ya leo. Tembea, fungua, fungua roho yako, mwambie Bwana, nimekaa na mambo yamenisumbua, nimekaa roho yangu haijawahi kuwa na amani. Rimba baba baba baba, naomba Bwana nisaidie. Kama kuna mtu atainua imani yake, mwambie Bwana, foundation ya uchawi, foundation ya uganga, foundation hiyo, foundation ya rejection, hiyo ni foundation. Madhabahu hayo leo naikataa, misingi yangu lazima irejee in the name of Jesus. Misingi ya kupoteza hizo maroho ita Bwana.